Hadithi ya 13, hadithi ya Abu Hamza. Anasema rahimahullah, an Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulillah. Abu Hamza au Anas ibn Malik, anaitwa Anas ibn Malik ibn an-Nadhir, nuni dadi ra, ibn an-Nadhir imetanguliwa na alf na lam, ibn an-Nadhir Abu Hamza al-Ansari al-Khazraji. Huyu si Muausi, huyu ni Mkhazraji. Khadimi nabii sallallahu alayhi wasallama, mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa tilmidhihi, na mwanafunzi wake, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa akhiru ashabihi mauta, na ni miongoni mwa masahaba wa mwisho mwisho kufariki. Katika wa mwisho mwisho kufariki ni Anas. Aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma akthir lahu waladahu au akthir lahu malahu wa waladahu. Mama yake Umm Sulaim alimleta Anas. Anas babake ni Mzee Malik. Mzee Malik hakuslimu na alikimbia katika mji wa Madina baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hawezi kukaa kwenye mji ambao nabii wake anaharamisha pombe, sababu yeye bwana alikuwa anapenda pombe. Babake Anas Mzee Malik akaenda Sham. Mama yake akaja kuolewa na Abu Talha al-Ansari. Ameletwa kwa Rasul alayhi salatu wasalam. Anas kijana kidogo kabisa, kila miaka 10, akamwambia Rasulullah, khuwaidimuka Anas, kiji muhudumu chako. Khuwaidimuka sio khadim, khadim khuwaidim, yani kijitumishi hiki Anas nimekuletea kikuhudumie ya Rasulullah nyumbani kwako. Na hizi ni fursa, wanasema chukua vijana wako, mtoto wako, kampeleka kwa alim, kwamba akae kwa alim amtumikie, lakini na yeye apate elimu. Alafu akamuomba dua, kwamba muombe dua ya Rasulullah. Mtume akamwambia, Allahumma akthir malahu wa waladahu, ewe Allah, nakuomba kithirishie huyu Anas mali, umkithirishie watoto. Na kwenye riwaya, wa adkhilhu aljanna, na umuingize peponi. Na kweli katika watu waliokuwa na mali nyingi Anas ibn Malik, na alikuwa na mashamba, na mashamba yake yakizaa mashamba ya wengine mara moja kwa mwaka, shamba la Anas lazaa mara mbili kwa mwaka, kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara mbili. Na hutoka harufu nzuri kwenye mashamba yake ya matunda, ikitokea harufu ya miski katika mji wa Madina. Nini? Shamba la Anas bin Malik. Na alikuwa na watoto, wanasema watoto wake walivuka 100. Anas ibn Malik wamevuka 100. Na akasema mwenye Anas, nimeombewa dua na Mtume, nimeshayaona mawili, nasubiri la mwisho. Kama mali alhamdulillah, kama watoto niliowazika wangu na watoto wa watoto wangu wajukuu ni 120 na kitu aliyowazika, watoto wake na wajukuu zake 120 na kitu. Unaona vizuri hapo? Kwa kapata wingi wa watoto kwa dua ya Rasul alayhi salatu wasalam, na wingi wa mali. Kwa hiyo amesubiri la tatu nini? Yeye aingie peponi. Amepokea huyu hadith kutoka kwa Mtume 2286, yeye kama yeye radhiyallahu anhu. Amepokea hadith 2286 peke yake Anas ibn Malik. Ndio maana akasema ni katika masahaba ambao wamekithirisha riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa hao ni Anas ibn Malik, na yeye ametajwa kwenye ile bait walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Huraira yalihi ibn Umar wa Anas wal bahru kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Walmukthiruna fi riwayati al-athar, waliokithirisha kupokea riwaya, kupokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira, wa kwanza wao ni Abu Huraira, Yalihi ibn Umar, Abu Huraira anafuatiwa na Abdullah ibn Umar, wa Anas anafuatiwa na Anas, wal Bahru na Abdullah ibn Abbas, kal Khudri kama vile Abu Sa'id al-Khudri naye ni watano, wa Jabir na Jabir bin Abdullah al-Ansari, wa zawjatu an-nabi na mke wa Mtume Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq radhiyallahu anhum. Amefariki Anas mwaka 92 Hijiria akiwa na umri uliovuka miaka 100 radhiyallahu anhu. Ndio Abu Hamza huyu. Anasema an Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulillah, muhudumu wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, amesema la yu'minu ahadukum, hawezi akawa ni mu'mini mmoja wenu mkamilifu wa imani, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee nduguye kile anachokipenda katika nafsi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Naam, hadithi iko wazi. Hadithi inajulisha kwamba miongoni mwa ukamilifu wa imani na matendo ya kiimani ya wajibu mtu kuikuwa nayo, ayuhibba almar'u li akhihi almu'min, ni kwamba mtu ampendelee ndugu yake mu'min ma yuhibbu li nafsihi, kile anachokipenda kwenye nafsi yake katika mambo ya kidini na mambo ya kidunia. Hili jambo atakiwa Muislamu wewe uwe nalo, na ni jambo la ukamilifu wa imani, yani la kamilisha imani yako. Hutaki ukamilifu wa imani, unataka basi ukamilifu wa imani katika njia zake, wewe uwe na tabia ya kumpendelea ndugu yako kile unachokipenda kwenye nafsi yako, na uchukie kumchukia ndugu yako kile unachokichukia kwenye nafsi yako. Huu ndio muktadha wa udugu wa kiimani. Na ndio maana katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, faman ahabba an yuzahzaha 'anil nari, yeyote atakayependa kuwekwa mbali na moto, yeyote atakayependa kuwekwa mbali na moto, wa yudkhala aljanna, na kuingizwa peponi, faltatihi maniyatuhu, basi yamjie mauti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ilhali ana imani ya kumwamini Allah na imani ya kuamini siku ya mwisho. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na awafanyie watu yale anayopenda yeye afanyiwe. Hadithi hii imejulisha ala anna mahabbata almar'i li akhihi, juu ya kwamba mtu kumpendelea ndugu yake yale anayoyapenda kwenye nafsi yake, suala hilo ni wajibatun, ni wajibu katika wajibu wa kisharia. Je, sisi wajibu huu tuliowekewa na sharia tunaufanya? Hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye anayewajibisha wajibu huu. Yani mimi kukupendelea wewe jambo ambalo nalipenda kwenye nafsi yangu ni wajibu wangu kisharia, na wajibu huu unakamilisha imani yangu. Sisi tunayafanyiana mambo haya au tuko kinyume chake? Bila shaka kila mmoja anafahamu mazingira jinsi yalivyo leo hii, imani za watu jinsi zilivyoporomoka kwa kiasi kikubwa. Imani zimeporomoka. Waumini wa zamani ilikuwa mmoja wao akimgusa mwenzake anapata ile joto la imani linamfukuta mwenzake, hararatul imani.
Leo hii unamgusa mwenzako unamkuta yuko baridi kiimani, yuko baridi kabisa, bali huenda ukapata shari inayotoka kwake ni kubwa kuliko inayotoka kwa makafiri. Wallahi alazim, qad tajidu indahu min ash-shar ma la tajiduhu inda a'daika ahyanan. Unaweza ukapata shari itokayo kwake ambayo huwezi hata baadhi ya wakati kuipata kutoka kwa maadui zako. Kweli si kweli? Kweli. Kwa hiyo sisi tuko kinyume kabisa na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumpendelea ndugu yako unachokipenda kwenye nafsi yako ni jambo la wajibu. Kwa nini wanasema ahlul ilm? Lianna nafya al-imani la yakunu li shay'in mustahab, hili sio jambo mustahabu. Kwa nini? Kwa sababu kumekataliwa imani. La yu'minu ahadukum, imani imekataliwa kwamba hapana, haiwi, haiwezi kukataliwa imani kwenye jambo mustahabu. Inakataliwa imani kwenye jambo la wajibu. Dhahiri eh? Ndio maana tukasema tuzisome hizi hadithi tuzielewe, sio kuzisoma tu tukazimaliza. Tulikuwa na uwezo kuzimaliza kwenye kipindi kimoja hizi, lakini tusome alafu tuingie ndani yake kwa mujibu wa msaada wa ahlul ilm. Mpendelee ndugu yako unachokipenda kwenye nafsi yako. Wanasema ahlul ilm, wa hadha yashmalu al-i'tiqad wal-qawl wal-amal, fayashmalu jami' al-a'mal as-salihah. Hili hukusanya mambo mengi. Kumpendelea ndugu yako awe na itikadi sahihi, kumpendelea ndugu yako awe na kauli zenye kukubalika na matendo yanayoafikiana na huda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hili hukusanya matendo yote mema na mazuri. Kwa hiyo mpendelee ndugu yako aitakidi al-i'tiqad al-hasan, itikadi nzuri kama vile itikadi yako, na hili ni wajibu. Mpendelee ndugu yako awe ni mswaliji mzuri kama ulivyokuwa wewe, na hili ni wajibu. Hivyo ikitokea, wanasema ahlul ilm, mmoja amempendelea ndugu yake asiwe kwenye uongofu, akampendelea ndugu yake asiwe kwenye uongofu, wanasema innahu irtakaba muharraman, anahesabika amefanya jambo la haramu. Kama vile ambavyo unavyopenda mwenzako akosee, akwame, umefanya jambo la haramu. Kinyume chake hii hadithi. Unapenda mkwamo wa ndugu yako Muislamu, unapenda mkwamo wake akwame, umefanya jambo la haramu, umefanya kinyume na ulivyoelekezwa na sharia, unapata dhambi. Wangapi jamani hatuzielewi hizi hadithi au tunazielewa lakini tunajitia mapuza, tunajitia mughafala, mioyo yetu ni chafu. Hivyo hivyo ibadati nyingine zote na aina zote za haramu, kama usivyopenda wewe, basi pia usizipendelee kwa ndugu yako, usifurahishwe na mabaya yake na machafu yake. Kaacha manhaji. Tulisema yule ajui kitu, hawezi, hii manhaji haiwezi. Sasa mbona unafurahia? Huyo kaingia kwenye tablighi huko, hawezi mambo haya bwana, mbona unafurahi? Hii si ni shamata. La tudhhir shamata li akhika fayuafihi Allah wa yabtalika. Wanasema kwa ni hadithi, lakini sio hadithi. Usidhihirishe shamata kwa ndugu yako. Shamata ni furaha ya adui. Akimwona adui yake amepata tabu, ile furaha yake ile ndio shamata. Usidhihirishe shamata kwa ndugu yako, fayuafihi Allah wa yabtalika, huenda Allah akamuafu akakutahini wewe. Kwa mpendelee ndugu yako, ila katika upande fulani ndio ahlul ilm wakasema huu hapana.
Masala ya al-itharu bil-qurabi, hili ni hukumu yake ni makruhu, kwamba labda tutoe mfano kama mpendelee ndugu yako unachokipenda kwenye nafsi yako, isipokuwa kwenye masala ya kujikurubisha kwa Allah, kwenye jambo ambalo utakuwa ulifanya ujikurubishe kwa Allah. Mfano, amekuja maskini anaomba msaada, sisi tuko watu wawili watatu, halo, msaidie. Ahibba linas ma tuhib, ahibba li akhika au ahibba linas ma tuhibbu li nafsik, msaidie wewe kijana, msaidie, nimekupendelea khairi ndugu yangu. Hili hapana. Au akatoa mfano mwingine ahlul ilm kwamba ametoka mtu kwenye safu amechengukwa na udhu, pana uwazi pale, huwezi kumsogeza, ingia na kupendelea khairi. Kwenye jambo la alqurab yatakiwa ipatikane munafasa wal musara, kila mmoja ashindanie. Hapa hakuna kupendeleana khairi huko tunakokusudia hapa. Tumeelewana vizuri mfano huo? Kwa nini haifai kwenye hili? Wanasema kwa sababu hilo linakwenda kinyume na yale tuliyoamrishwa na Allah. Allah akatuamrisha nini sisi? Almusabaqa fil khairati walmusaraa fi abwabi taati, kushindana kwenye khairat na kufanya haraka kuiendea milango ya taa. Allah anasema sabiqu, shindaneni, ila maghfiratin min rabbikum, 21 suratul Hadid. Allah ataka tushindane. Wasari'u, kimbilieni, kimbilieni, 133 ya suratu Al-Imran. Kwa hiyo musaraa, kufanya haraka, mashindano kwenye khairat, hili linataka kila mmoja kwa nafasi yake alikimbilie, kila mmoja kwa nafasi yake alikimbilie. Kwa Muislamu anatakiwa amshinde mwenzake kwenye kheri hiyo, amtangulie mwenzake kwenye kheri hiyo, kama ilivyokuja aya ya 26 kwenye Al-Mutaffifin, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na kwenye hilo naam washindane wenye kushindana. Kwa hiyo kwenye masala ya al-qurab, kwenye jambo la taa la kujikurubisha kwa Allah, hakuna ile kwamba kupendelea kheri. Kila mmoja atakiwa kwa nafasi yake amzidi mwenzake na amshinde mwenzake, ndivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumpendelea kheri mwenzako kwenye jambo la kidunia, hili ni mustahabu. Kumpendelea kheri mwenzako kwenye jambo la kidini, itikadi, kauli njema, amali njema za kiibada, asijue na yeye kadha wa kadha, hii ni wajib, mapenzi haya ni wajib. Ama kumpendelea jambo la kidunia unalolipenda wewe, hii ni mustahabu. Kwenye jambo la kidunia ni mustahab, kwenye jambo la kidini ni wajib. Kwenye jambo la kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya taa makruh dhahiri, eh? Naam. Na sio makruh kwa sababu mwingine anafanya hivyo kwa ubakhili tu, mbona msaidie kwa ajili ya Allah, amekutanguliza ndugu yangu, hela yake ipone,